Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Thomas Liande na ni meneja msaidizi wa kambi hili la mtaa wa Usagara, na mtaa wa Usagara umeundwa na makanisa saba, na katika makanisa saba tumekata kanda, tumegawanya kanda mbili, kuna kanda ya kaskazini na kuna kanda ya kusini. Kwa hiyo kanda hii ya kaskazini ndio kambi letu lilianza tarehe 3, na huko tulikuwa tumemaliza, tumehitimisha kambi jingine katika kanda ile ya kusini. Kwa hiyo tumekuwepo mahali hapa, kambi letu tulilifungua Sabato ile ya tarehe 3, kwa hiyo tukawepo katika viwanja hivi. Kwa hiyo viwanja hivi tumekuwa mahali hapa, watu walianza kuingia hapa kwa ajili ya kukambika, wakitengeneza mahema yao, wakapiga mahema yao siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi tukasali mahali hapa, lakini tulikuwa tumeendelea pia kusali mahali hapa ile Sabato na Jumapili tukaendelea kukamilisha ujenzi wetu. Tulibahatika kupata sasa wale walimu wetu au wachungaji walianza kuingia siku hiyo ya Jumapili mida ya saa 4 na tukaanza kupokea vipindi kutoka kwao. Kwa hiyo tulipokuwa tumeanza, kwa hiyo habari ya kujenga kidogo kwa ajili ya paa letu kama mnavyoliona hapa, kidogo tumekuwa na changamoto. Ukitazama hapa kidogo tulikuwa tumefunika na yale maturubai kwa sababu bado hatujamaliza kuliezeka. Kwa hiyo changamoto ilipokuwepo pale, upepo ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tukaazimia sasa kuhakikisha kwamba tunaweza kuondoa yale nani ili tubaki hivyo, tukajitahidi tena kupata vitu vingine kwa ajili ya kuendelea kuweka kivuli. Kwa kweli changamoto ambayo tumeipata wakati tunaanza kambi hili, tunakuwa tukikodisha viti pamoja na mahema ambayo tunakuwa tukiyatumia kama kivuli na viti kwa ajili ya kukalia watu. Kwa hiyo viti vilifika kwa kuchelewa. Viti vilifika kwa kuchelewa tulivyokuwa tumetarajia. Kwa hiyo Sabato tuliposali hatukupata viti vya kutosha, na Jumapili viti vilikuwa havijakamilika, viti vikawa vimekuja Jumapili jioni. Kwa hiyo ndio ilionekana ni changamoto kubwa kabisa ambayo ilitusababisha tuone kwamba tumeingia katika habari ambayo imekuwa na kitu ambacho kilionekana kwamba maandalizi yetu yameweza kuchelewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pale tulipokuwa baada ya hayo tumeendelea kuendelea vizuri. Sasa siku ya Jumatatu wachungaji wote wakiwepo, tumehudumiwa katika kambi hili. Mchungaji wa mtaa huu anaitwa Eli Mlamba, ndiye anayesimamia mtaa huu makanisa saba. Wachungaji wetu wageni walikuwa ni watatu. Tulikuwa na mchungaji ambaye alisimama sana katika somo lile la uongozi, lakini pia tulikuwa na mchungaji mwingine ambaye baadaye tulikuja kuelekeza vizuri majina yao kwa baada ya muda mrefu kidogo, baada ya muda mfupi kidogo hapa, ili nije niweke vizuri katika mambo haya. Kwa hiyo changamoto tumeona mafanikio yalikuwa ni mazuri zaidi katika mahudhurio, watu wamehudhuria, katika maandalizi watu wamejiandaa vizuri, walikuwa wamejipanga vizuri kwa kweli, karibia kambi zima. Wale wengine hasa katika ukambikaji hatukupata changamoto sana, watu walikaa wametulia, na namna nyingine ambayo tumeiona wamekaa wakiwa wametulia mpaka leo tunapokuwa tunaenda kuhitimisha kambi hili. Kwa hiyo tumeona kwamba tumebarikiwa sana kuwa na watu wengi, tumepata wageni mbalimbali. Lakini katika kambi hili pia tumefanikiwa kubatiza watu 13 ambao walibatizwa siku ya jana na watahitaji kupokelewa leo katika vipindi vya jioni. Kwa hiyo ndio tunaona kwamba tumefanikiwa kiasi kikubwa kwa namna hiyo ya pekee. Kwa hiyo kufikia hapo naona tunaendelea vizuri. Tunazo kwaya zetu hapa za makanisa haya manne sasa ambayo yanatengeneza kanda ya kaskazini. Tuna kwaya kutoka Usagara, kanisa la Usagara, lakini tuna kwaya kutoka Ukiliguru, kanisa lile la Ukiliguru, tuna kwaya kutokea pale kanisa la Fela na tuna kwaya kutokea Sanjo, lakini pia kuna kwaya ya kundi ambalo linalelewa na Usagara linaitwa Nyamasekela. Kwaya hiyo ilipokuwa ikihudumu mahali hapa, lakini tuna Kwaya ambayo ilikuwa inaimba ambayo inaundwa na wanakwaya wanaosoma katika chuo ambako kiko hapa TUCASA. Kuna chuo ambacho kinachukua mambo ya afya kinaitwa BUKWAS kiko hapa. Kwa hiyo kwaya ambayo ilikuwa zinahudumia kambi hili. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaendelea. Kwa hiyo Mungu wetu amekuwa mwema sana mpaka tulipokuwa tukiendelea kuhitimisha. Bado kuna vipindi ambavyo baadaye mtaviona, tutakuwa tukiendelea kwa ajili ya kukamilisha wa mpaka pale tutakapokwenda kuagana na wageni wetu. Asanteni sana, Bwana awabariki.